Naam, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya leo ikiwa ni Jumatano ya tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2022. Naam, kama wewe si mwanafamilia wa Amare, ni rai yetu kwako kusubscribe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa kwetu Amare katika meza yetu ya michezo, na mimi ni mwana michezo wako Amare. Bila shaka tuanze na mshambuliaji kutoka Argentina na kwa sasa akikipiga Paris Saint-Germain, Lionel Messi mwenye umri wa miaka 35 anatarajia na anatazamiwa kuondoka Paris Saint-Germain msimu unaokuja, kwani atakataa ofa yoyote ya kandarasi mpya. Mshambuliaji wa Uingereza Harry Kane mwenye umri wa miaka 29 anasalia kuwa mlengwa namba moja wa Bayern Munich ya Ujerumani, huku miamba hao wa Ujerumani wakitarajia kujadiliana tena uamuzi wa Tottenham. Newcastle United wako tayari kutuma ofa ya tatu kwa kiungo wakati wa Leicester City na Mwingereza James Maddison mwenye umri wa miaka 25 baada ya ofa ya euro 40 na euro 50 kukataliwa. Kiungo wakati wa Uingereza Jude Bellingham mwenye umri wa miaka 19 anafaa kujiunga na Manchester United atakapoondoka Borussia Dortmund, kulingana na mlinda mlango wa zamani wa Old Trafford Ben Foster. Liverpool ambao pia wamehusishwa na Bellingham wameanza kulenga viungo wakati wa mbadala na wanamfuatilia mchezaji wa Benfica na Argentina Enzo Fernandez mwenye umri wa miaka 21. Chelsea haitapunguza bei wanayohitaji ya pound milioni 31 kwa winga wa Marekani Christian Pulisic, huku Juventus wakionyesha nia ya kumsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24. Klabu ya Saudia Arabia Al Hilal imedai mshambuliaji wa Manchester United Mreno Cristiano Ronaldo alikuwa na nia ya kujiunga na hao msimu huu. Mchezaji wa Eintracht Frankfurt Denmark Jesper Lindstrom mwenye umri wa miaka 22 amejibu ripoti zinazomhusisha na kuhamia Arsenal the Gunners akisema ni vilabu vikubwa kama wao wanamtazama. Leeds United wanatarajiwa kuanza mazungumzo ya mkataba na winga wa Uingereza Jack Harrison ambaye anaripotiwa kuwasilisha ombi la pound milioni 20 kutoka kwa Newcastle United. Mkataba wa sasa wa kiungo huyo wakati mwenye umri wa miaka 25 utakamilika msimu wa 2024. Kocha wa zamani wa Tottenham na Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino ambaye amekuwa akihusishwa na kazi ya meneja wa England alikuwa Wembley kutazama mechi yao ya Ujerumani waliotoka sare ya 3-3. Chelsea imemfuta kazi Thierry Laurent akiwa wa nne wa timu hiyo kuondoka Stamford Bridge pale darajani katika wiki moja iliyopita. Newcastle United wanamfuatilia kiungo wakati wa Brazil Andrey Santos mwenye umri wa miaka 18 anayechezea Vasco da Gama. Hayo ni yale tuliyokuandalia sisi hapa kwenye meza yetu ya michezo, na hii si nyingine ni Amare Media, na karibu wakati mwingine. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi na uwe na siku njema kabisa.